Majina naitwa Agnes Mbilinyi, ni mjasiriamali. Naamini katibu mkuu umekuja kama walivyotangulia kusema wenzangu kwamba Njombe tumekuwa tuna kilio kikubwa sana hususani kwenye ishu ya uchimbaji. Sawa, wapo wenzetu ambao tayari walishaanza na bado sisi ambao hatujafanya nini, hatujaanza na tunawiwa kufanya kitu kama hiko. Sawa, wapo ambao wametangulia kusema kwamba mitambo ya kuchenjulia ni changamoto, lakini mimi naamini katibu mkuu, mitambo itapatikanika. Mitambo ipo. Tunachokiomba tupate vitalu tuweze kufanya kazi. Asante katibu mkuu, naomba ushirikiano wako.
Kwa jina naitwa Salum Sanga, ni mchimbaji wa madini ya chuma pia na kopa. Kwa kweli ujio wetu kwa wewe mtendaji mkuu tumefurahi, nadhani hata kilio chetu kitafika kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wetu. Sisi mkoa wetu huu umekuwa nyuma sana kwa upande wa uchimbaji madini kutokana na wawekezaji wakubwa. Tuna mapielo mengi sana yamechukuliwa na wawekezaji wakubwa, kiasi cha kwamba sisi wachimbaji wadogo kupata PML ndogo kwa ajili ya uchimbaji mdogo tunashindwa kupata hayo maeneo, na hata hayo tuliyoyapata mengine tumeyapata kwa shida sana. Kwa hiyo ujio wetu nadhani kwa kilio chetu hiki tulicho nacho unaweza ukatutatulia. Tunalalamika sana na juu ya shirika letu la maendeleo ya taifa NDC limechukua eneo kubwa la mkoa wetu huu wa Njombe kwa robo tatu, lakini sisi wachimbaji wadogo tunajaribu kuthubutu na mitaji tunayo tuliyopata kwenye parachichi na mahindi na kwenye mbao, tunataka tuingize huko, lakini hatupati hizo PML ndogo. Kwa hiyo tunahitaji ujio wako huu tusikilize kilio hiki.
Michael Lupumko Mng'ong'o. Kilio chetu Wananjombe ni kupunguza ile kero ya kuweza kusema tuchakate wakati sisi hatuna mitambo. Tulikuwa tunaomba tusafirishe madini yakiwa ghafi hivyo hivyo ili tuweze kupata mitaji. Kwa hiyo kama katibu naomba tuweze kupunguziwa vile vigezo vya kwamba tuwe tuna separator machine, labda tuwe tuna flotation. Tunaomba tuweze kuruhusiwa kwa kianzio kwa sasa hivi. Kama mimi sasa hivi hapa nina tani kama 25,000, lakini kikwazo ninachokipata ni kwamba lazima niwe na separator machine, niweze kuseparate hapa afu niweze kusafirisha. Tulikuwa tunaomba kwamba walau tutengewe kwa muda fulani, hata kama ni labda miezi mitatu au miezi minne, tuweze kusafirisha yakiwa ghafi hivyo hivyo, ili tuweze kupata mitaji ya kuweza kununulia hizo separator pamoja na hizo flotation machine.
Kilichotufanya tuanze kuitafuta wizara yako ni kwamba tulianza kusikia moyoni mwetu mnakeleketa kama wenzetu wa Geita walivyopata bahati, wameachiwa viwanja bali ya kuwepo kampuni kubwa kama GGM, wameachiwa wachimbaji wadogo eneo dogo, wanachimba dhahabu kama kawaida, na kama ilivyo kwa Arusha, Merelani, wachimbaji wale wana neema, wanachimba Tanzanite yao na kuiuza na kulipa mapato. Kwa hiyo kwa kuona kabisa na kwa akili nzuri kabisa tumetazamia, baada ya kujifunza tumegundua kwa idadi hii tulionayo na kwa mitaji tulionayo, na sisi tunatamani mtutengee sehemu inayofanana na wachimbaji wadogo, manake isiyo na backfilling kubwa. Mtupe leseni chache kabisa kutoka NDC ambao wameonekana wanasuasua toka uhuru, wanahatamia leseni, wametufukuza wakazi, tunakaa pembeni mbali, wameendelea kuziongeza. Sasa tunataka tuchimbe makaa ya mawe, tunayo sababu hapa ni jirani kuliko Ruvuma.
Kubwa lililoongelewa ni leseni, kwamba maeneo yapo yameshikiliwa, hayachimbwi, na wapo wachimbaji wanataka kuchimba hawana pa kuchimba. Ni hoja nzito ambayo yeyote angeisikia sidhani kama ilikuwa rahisi akaiacha ikapita tu. Vipaumbele vya wizara kuanzia mwaka jana, mwaka juzi na hata mwaka huu, ukisoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri bungeni inataja kwamba ni kuwaendeleza, kuwarasimisha na Na kuwapatia maeneo ya kuchimba wachimbaji wadogo. Na hiki mnachokiomba kiko kwenye mstari huo huo. Lakini japokuwa ujio wa hapa umejulikana jana, na mimi nilitumia usiku huo kufanya hii homework. Kwa hiyo nilikuja hili swala nalijua, na nimefika mapema kidogo, nikakaa na watu wangu kwanza ndani waniambie kwamba hili swala linakwama wapi. Lakini mkubaliana mimi pia siwezi kulitamkia hapa, lakini nimeanza kulifanyia kazi. Mwenyekiti, umesema ulifikisha kwa waziri, ukasema samahani, ofisi ya waziri na ofisi ya katibu mkuu na hasa mimi na Mheshimiwa Doto Biteko, ile ofisi ni moja. Kwa hiyo kinachoingilia huku kitafika huku na kinachofika huku. Hii inafanya mambo yaende haraka. Kwa hiyo nilishalipata. Halijachelewa. Sasa tumeanza kulifanyia kazi. Nimemwagiza RMO hapa kwamba achambue leseni zote alizonazo mkoani. Najua ziko kama 245 hivi. Zina hali gani? Kwa maana kwamba zinalipiwa? Kama ndio, tangu itolewe ina miaka mingapi? Alafu maendeleo gani yamefanyika juu ya leseni? Na wataalamu watuambie wanapendekeza nini hizo leseni ziendelee. Nafikiri humo ndo tutapata hizo mnazoziomba. Tutaangalia namna, na ni kweli kama watu wameshikilia maeneo makubwa hawawezi kuchimba, na tumeshafanya mikoa mingine, basi wamege ili wale wachimbaji wadogo waweze kuchimba. Sisi tunatoa leseni ili madini yachimbwe, hatutoi leseni ili watu wakazitunze makabatini. Ili inakuwa haina maana. Kwa acheni tukalifanyie kazi. Waziri alishalipokea, Mheshimiwa Waziri, tumelipata, tunalifanyia kazi, na niwaahidi kwamba tutakuja na majibu. Kuja na majibu, lakini ni vizuri nikaongea nikiwa nimepata ule mkeka wa Bwana Emo hapa. Na ni kweli kuna watu wameomba leseni hatujawapa, lakini wanaomba leseni wakati wameshikilia na zingine hawajazifanyia chochote. Kwa hiyo ni masuala ambayo na wenyewe tutawauliza kwamba nyinyi tumewapa leseni kwa nini hamchimbi? Hakuna sababu. Hii itatufanya tu avoid tu, tuzuie kuwa na speculators. Maana kuna wengine wanatafuta leseni hana mpango hata wa kwenda kuchimba. Yeye anatafuta leseni anaweka kabatini, anasubiri mtu aje kuuza. Sasa tukiendekeza hayo, kuuza leseni hatukatai, ni kitu cha kawaida, lakini angalau umefanya kitu. Ndio maana sheria inasema ukichukua leseni, ukitaka kuiuza lazima uonyeshe ulifanya nini kwenye hiyo leseni, sio uliitunza. Kwa hili nilibebe kwa uzito wake kabisa, na nimewaambia kwamba nilishaanza kulifanyia kazi kabla sijaja hapa, na ndio maana mliona nilijifungia kwanza huko na watu wangu tupate majibu. Kwa hiyo mwenyekiti, wewe simu yangu unayo, endelea kunikumbusha mbona hunipi majibu ila mimi. Sasa hili swala la kusafirisha madini ambayo hayajaongeza thamani, Bwana Michael Mng'ong'o amelitaja hapa. Sasa hivi tuna muongozo, tuna kanuni za uongezaji thamani zinazosema madini yapi yaongezwe yafike wapi, na kanuni zile, vile viwango vilivyowekwa mlivitoa nyinyi, hatukuvitoa.
Sisi tulikuwa 60. Wachimbaji wadogo ndio waliokusanyika wakatoa maoni, tukawasikiliza, tukawawekea. Sasa hatuwezi kuwa tunabadili regulation, kanuni kila mwezi, kila mwaka. Halafu hatuwezi kuwa na kanuni za mtu mmoja. Kwamba pale Noli, Dodoma, Kiteto kule wanaweza kutengeneza makinikia au level inayotakiwa madini yaliyoongezwa thamani mpaka hiyo. Halafu sasa huku Njombe hamwezi. Kwa tuwe na kanuni za Dodoma, tuwe na kanuni za Njombe, haiwezekani. Na kama teknolojia ipo kule, mkajifunze ili na nyinyi muipate. Hapo tutakwenda vizuri, lakini kusema kwamba turuhusu kusafirisha madini ghafi, kwa kweli itakuwa ni ngumu, nisikudanganye. Regulations zilizotoka hatujasikia changamoto, zinakwenda vizuri kabisa na swala hilo lipo kisheria. Dada yangu Agnes, nafikiri nimezungumza swala la leseni kwamba tunalifanyia kazi, nimelibeba na ni changamoto. Ni kweli tunategemea mkoa wa Njombe uwe na makusanyo makubwa, kwa sababu kuna makaa ya mawe, kuna chuma, kuna nini, lakini hakuna uchimbaji kwa sababu tu watu wameshikilia leseni hawafanyi chochote, miaka nenda rudi. Tunalifanyia kazi tuone namna gani tutaweza kutafuta humo ndani na nyinyi muweze kupata hizo leseni, na mmeomba chache, nafikiri nitaweza kulifuatilia na kulitimiza. RMO, kamilisha uchambuzi wako na usinitumie, uniletee, maana unipe mkononi ili nikiwa na maswali nikuulize hapo hapo.